Bishi jirani, mimi wewe unakuja umenikuta mimi nipo da.
Nakubali sawa.
Mimi nimeumbwa kabla yako, nikalala hivi, nikatolewa mbavu, katengenezwa wewe Delila.
So Delila aliotoka ubavuni alikuwa aitwa Samson.
Jichanganye mshenzi wewe, ni Samson najua ni mwanaume aliotoka ubavuni mwanamke, tusivurugane.
Jirani, nisikilize mimi nikwambie, Adam ndo alimtoa ubavuni mwake Samson mwanaye wa kiume.
Wewe tusivurugane. Ah, nishakumbuka. Wewe ni Hawa.
Ami sio Hawa.
Ni Hawa.
Wewe labda ndo utakuwa Hawa, mimi siwezi kuwa Hawa.
Nani wa kwanza kuumbwa?
Lakini Adam si ndo alisababisha mpaka akatokea Samson.
Nani katoka ubavuni kwa mwenzie kati yangu mimi na wewe?
Aliyetoka ubavuni mwa mwenzie alikuwa mwanamke, lakini kumbuka Samson ndo
Ndo weye, ndo weye. Yaani mimi hapa ndo Samsoni, wewe ndo Hawa.
zumuni lako la kuongea hivyo ni nini sasa?
Kwamba mimi umenikuta da. Yaani kila kitu hapa da ukija unakikuta. Yaani wewe yaani mimi umenikuta mimi nishaanza kuvitumia vitu vya hapa da.
Nishakufahamu.
Ukitaka kuhiti unakuja da.
Si ndio miaka hiyo?
Sasa wametoka huko wamekuja hapa da.
Uliza akina Bestinaso.
Kampuni ya kwanza kutuletea ujanja kubeti kwenye simu.
Miaka hiyo jirani.
Mbeti wapo da.
Si ndio?
Ndio ujinga.
Nakumbuka hapo umenikumbusha kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunatumiaga ile kubetiaga kwa makaratasi ile.
Mkaambiwa acheni ujinga, nyinyi kwenye simu
Wakatusanua. Wasikia tuacheni ujinga, njoeni huku mna smartphone.
Beti muda wote kwenye simu Mbeti wapo da.
Wapo da, si ndio?
Dar es Salaam ndo kitovu cha umbea East Africa na Afrika.
Sio kitovu, kinaitwa kitivo cha umbea.
Nini? Hicho hicho lakini ndo da.
Lufufu mwenyewe alikuwa anafanya mambo yake da, tunaletewa kule, ndio napakumbuka.
Oh, Lufufu huyu mnaletewa mpaka vijijini Dar es Salaam. Lufufu mwingine tu nani Jumakani na wote wapo da.
Jumakani Si ndio? Anakuja pale sijui nini nini. Nakumbuka mambo ya da yote nakumbuka, lakini unasahau hapo kwenye swala la Mbeti, inabidi uwakazie kwa sababu Mbeti ndo kampuni mama, ulisema hivyo. Na sasa hivi ukibeti kwa kutumia wallet una nini?
Ndio.
Unapaka mazawadi.
Unapata mazawadi. Mbiti ofisi yao iko da.
Iko da, watoto da, hapo tuongee issue da hizo fanya hivi. Da. Jirani, watoka da, ule
Sisi wenyewe tumetoka huko mikoani lakini sasa hivi tumesema tumetoka da.
watu wa Mbeya wenyewe wanakimbia kwa Mbeya Wanyakyusa wale. Wakija huko wasema sisi ni wadaa.
Mwakalindile. Yaani mimi nasema da.
Mwakalindile wote wale. Sasa
Ili tangazo sasa.
aini sinakubali ile tangazo. Na hata pia ukimtaka Pididi wampata da. Pididi mwenyewe pia si ameiti da, lakini umeona
Sema Pididi kahiti da. Da we da watu kila mtu akikuhadisia taarifa.
Jirani kila nikiswipe.
Unaona yeye ndo anajua kama alikuwepo lakini yuko da.
Na watu wa da walivyo sasa, da walivyo. Yani yeye hakuwepo kwenye tukio, halijui chochote, lakini anaunga nani doti, utasikia kitu gani?
Vile anavyoelezea kama alikuwepo kumbe yuko da.
Utasikia mara umemsikia nani bana boy anafanya hivyo, ulikuwepo?
Utasikia anasema msimnukuu vibaya, msijaji watu vibaya. Unaweza sema alikuwepo, kumbe yuko da.
Yuko da, watu wa da bwana, watu wa da wa Mbeya, mimi washanchosha bwana.
Pididi alianza kuhiti zamani. Unajua zamani ulikuwa ukipendeza unaambiwa unajikuta Pididi. Alianza kuhiti da zamani.
Sasa nikwambia sasa hivi ukipendeza ajikuta Pididi. Si ndio mpaka ndio ulikuwaga ndo ni zamani.
Hiyo zamani.
Sasa hivi umemsaliti.
Sasa hivi hapana.
Wewe ukipendezaga si ndio ulikuwa unajifanyaga hivyo na nguo zako za dada unavaa dada.
Nasema Didi.
Wewe ulikuwa mjinga unavaa Fat Farm.
Fahamu dada fubu simjoni. Sasa ukisikia matusi ya nguoni ndo yale.
Unavaa mpaka fila. Ah, Pididi.
Da.
Hii ni maajabu.